We Sele. Sele. Fanya haraka bwana. Anenda kachukue dagaa basi. Kachukue dagaa zile. Jina lako Marebo limeandikwa mbinguni. Yeye ni mwenye huruma atakusamehe makosa. Akuita Marebo uje kwa.
Ona, hamna kitu.
Hamna kitu nini sasa?
Maana yake hamna dagaa. Angalia kabisa kuna dagaa hapa.
Mwacha ujinga basi Sele, dagaa ziko wapi bwana? Acha utani.
Mimi naacha utani nini? Mimi nimeenda pale hamna hata dagaa. Nimekuta sahani tu. Mbona hata nje kuonyesha.
Umezificha Sele bwana, mwacha ujinga basi.
Mimi sijaona, itakuwa panya chakula.
Subiri nikaangalie. Anakulaje bwana? Hapo kweli eti Sele unaacha vile vile kwani mlango. Hivyo Sele nani umeenda kuacha mlango wazi rafiki yangu hivi paka kaingia kala dagaa zote sasa ndo nini? Eh?
Yaani hata sielewi.
Watafutaga kupigwa. Sasa hapa tunafanyaje sasa?
Au tuende kwa Masabina tukakope. Maana anatukopeshaga wewe.
Eti.
Tunakopa.
Atatupa.
Ndio anatugaia.
Sasa tunaongea nini mpaka tuamini tuko?
Tukamwambia tu chochote.
Sana si
Tutamwongopea ngopea tu basi.
sogea hapa niweke. Sogea.
Basi ndio hivyo.
Hamna kaka, mbona vitu vingi vimepanda bei?
Hata kama vitu vimepanda bei, lakini mnatakiwa muweze kubalance ili wateja wenu na sisi tuone tunapata vitu kwa bei rahisi, kwa sababu
Yaani kaka ungejua.
Wacha kama
we nani? Njoo we dogo. Hebu njoo, njoo mara moja. Ah, dada, huyu mtoto anafanya vizuri sana kwenye mitihani yake shuleni.
Huyu.
Sasa hivi anajitahidi sana, anakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yaani safi.
Hongera.
Anafanya vizuri sana.
Juzi ka nani wa kwanza shuleni kwao.
Unaona sasa?
Walimu wetu hajampa kitu chochote hivi.
Do.
Alishinda hata kumpa zawadi.
Unaitwa nani vile?
Sele, anaitwa Sele.
Selemani.
Ah, anaitwa Selemani. Nilisahau. Bwana, huyu mtoto ana akili sana sasa hivi shuleni. Anafanya vizuri. Na mimi nikiona mtoto anafanya vizuri najisikia amani sana.
Kweli.
Naomba nikupe zawadi. Panda hapa juu. Mpe soda.
Ah.
Asante bwana, nashukuru.
Usikatae zawadi. Zawadi ni zawadi, usikatae zawadi. Basi sawa, hutaki soda. Mpe chochote, chukua chochote, agiza chochote. Agiza chochote basi, chochote kama hutaki soda.
Naomba bigijizo hapo.
Ah.
Mpe bigiji.
Chukua. Hii hapa.
Asante.
Ah.
Asante bwana.
Unajua hawa watoto unapowapa gift kama hivi, unazidi kumpa morali afanye vizuri zaidi darasani.
Sana. Namba nani karanga mimi? Namba karanga na.
Karanga. Hivi
Karanga. Karanga ni. Ni kweli bwana unavyofanya.
Sasa sister, maana mimi nataka niende mbali kidogo. Hebu shika hii.
Hela haitoshi.
Haitoshi vipi?
Karanga ukijumlisha na hiyo bigiji haitoshi.
Sasa mimi nimeagiza karanga.
Kwani kaka wewe ndio uliagiza bigiji?
Ish. Kumbe ulichukua karanga? Ish, jamani mimi hata sikuona.
Eti sikuona kuti ulichukua karanga. Si nimechukua hapa naona niangalia Sele.
Lakini kaka huyu kaja na huyu, bila wewe huyu asingekuja lakini.
Sasa wewe dada, umeona kabisa mimi kwa mdomo wangu unaongea, namwambia mtoto nataka nikupe zawadi, na nikamwambia achukue anachokitaka. Amechukua anachokitaka na hela yako nimekupatia, unaniambia nilipe karanga. Wapi na wapi? Mimi na karanga, nimekula karanga.
Kaka, mimi siwaelewi. Hem, naombeni hela bwana. Biashara sio yangu bwana. Mimi nafanya kazi ya watu. Hebu mbona mnionee huruma? Naombeni hela bwana. Ah.
Tuondoke.
Baini jamani.
Wewe unaenda wapi sasa?
Nyumbani.
Kaseme nyumbani wanataka waniue.
Sasa hata mimi nikuache baadaye, sijui baadaye.
Nenda nyumbani. Sawa.
Kaka wewe unaniachaje?
Na kuachaje vipi?
Hela iko wapi?
Hela ya nini?
Kaka sio ustaarabu, haki ya Mungu, sio ustaarabu.
Angalia kaka, tumekuja naye ni mdogo wangu, mdogo wangu ananifuata yule. Eti kashindwa kuelewa yule.
Blaza, naomba hela.
Eh?
Naomba hela.
Sasa hapa dada nakupa hela gani? Au shika hivi, nimekula kidogo kweli.
Nishike nini? Hizo karanga si unaona kabisa umeshazila. Hizo mimi nitamuuzia nani?
Na sasa hapa juzi nimetoka kupata tena matatizo.
Hiyo sio shida yangu, shida yako mwenyewe. Mimi naomba hela.
Yaani juzi nilikuwa napita pale juu hivi pikipiki kanigonga, nimepata matatizo dada, naomba nisamee niondoke.
Uende wapi? Oya, usiniletee habari zako. Mimi biashara sio yangu, biashara ya watu. Hebu msilosishe, msingombanishe na bosi wangu bwana. Ah. Hamna vitu vya bure mjini hapa. Shika fagio ufagie.
Ah, nifagia kweli.
Shika fagio fagia bwana. Hamna vitu vya bure hapa. Mimi msichana nikulishe. Shika fagio fagia hapa. Nyingine utapata akili. Anza hapa fagia. Kule mbona umeacha vumbi? Anzia kule mwisho. Sijui 500 ndogo.
Yaani kitu kidogo ya mambo kama nani umfanyie hivi mtu kusema msamee, sawa?
Afu wewe kweli nimegundua una akili. Mtu mzima lakini akili una. Unaacha kwanza michanga nyuma. Eti naliambia lifagie bado linakula karanga zangu tu. Linaendekeza mambo ya bure hili. Umeacha mchanga hapa wewe. Mbona leta pigo sio? Michanga si hapa na karanga hii hapa. 500 kubwa. Linafagia ovyo ovyo lione. Mjinga wewe, usirudi hapa.
Anko, unaniona mimi hapa? Nitaka niingie ndani nikachukue kisu nje kukusaidia. Wewe ni ndugu yangu bwana. Afu ulitisha pale unaniambia nenda kasema nyumbani bwana. Wananiua huko. Ah. Afu ule mbaba alikulipia. Afu wewe noma sijui hujapiga ngumi wa. Afu wewe konki katika mtaa. Mimi nakwambia yani kama hujampiga ngumi mtu pale. Ai, ai, ai. Sisi tulitaka tushirikiane bwana. Wewe ni ndugu yangu, nitaka nikachukue kisu kweli, amini yangu. Nataka nikachukue kisu nije kule wote tufanye kazi. Nikwambia, lakini yangu mimi nakuamini bwana. Wewe ni konki katika huu mtaa, wewe ni konki. Ah, sijui nisemaje.
Sere njoo. Njoo chukua karanga. Njoo eh.
Nini tena? Kuna nini? Asante sana kwa kutazama video yetu hii.
Asante sana kwa kutazama video yetu hii. Tunakushukuru sana.
Tunakushukuru sana. Sasa cha kufanya kama hujasubscribe, tunakuomba usubscribe. So lazima, lakini tunakuomba usubscribe. Mfanyeje? Eti jamani.
Muulize huyo.
Msubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu hivi.
Ehe, hilo hilo.
Eti wewe unashinda kusema subscribe. Jamani, hata mkicomment sio mbaya.
Ah, kweli.